Kwa moyo mkunjufu kabisa na imani ya kwamba bado tuko pamoja kuweza kuzicheki zile ambazo zinazidi kutrend kunako kona mbalimbali. Lakini leo nataka nikufanye mmoja kati ya wanafamilia wetu wa karibu sana kwa kazi ndogo tu ambayo nataka nikwambie uifanye. Chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja itakuletea kengele. Ile kengele unaibonyeza tena, unakuwa tayari umesha turn on notification. Yaani unakuwa mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kunako mitandao leo, kunako mtandao wa Instagram kuna kama habari fulani hivi ambayo imekiki sana kutoka katika ukurasa page ya Udaku TZ. Labda nikapite nayo uweze kujua ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Ni kwamba ubuyu wa leo haujavuka maji kutoka Zanzibar, bali tumepata maeneo ya Magomeni kwa Fundikira Da. Unaitwa ubuyu wa Vimto, ambapo unamung'unywa kwa ile baa maarufu ya star mkali wa filamu za kibongo Irene Uwoya inayojulikana kwa jina la Last Minute. Imefungwa kwa madai kwamba mabaamedi wake wamegoma kwa sababu ya hawajalipwa mishahara ya miezi mitatu. Mmoja kati ya wafanyakazi afunguka. Msambaza ubuyu huyo ambaye ni mmoja wa mabaamedi katika baa hiyo aliyegoma kutaja jina lake kwa sababu ya kutoonekana mbaya, alidai kuwa yeye na wenzake watano waliamua kuchukua uamuzi wa kugoma kwa sababu hawajalipwa mishahara ya miezi mitatu, jambo ambalo wamelivumilia kwa kipindi chote hicho. Ukweli ni kwamba kama mtu unafahamu binadamu, huwezi kumwacha mwenzako akiteseka wakati anafanya kazi kwa kipindi chote cha miezi mitatu, hata kwa mwezi mmoja bila kumpa chochote, ukizingatia maisha ya sasa ni magumu sana na mtu anavumilia hadi anachoka. Ndio kitu ambacho alisema mfanyakazi huyo. Taarifa hizo zilizidi kuenezwa kuwa mara kwa mara wafanyakazi hao walikuwa wakimkumbushia Uwoya juu ya madai ya stahiki zao, lakini waliishia tu kuambiwa ya kwamba watalipwa kesho, lakini kesho ikawa haifiki. Wanadai kwamba wanapigwa kalenda. Mhudumu huyo alieleza weekend ya Ijumaa kuwa wamekuwa wakipigwa kalenda siku hadi siku, jambo ambalo limekuwa likiwaumiza siku hadi siku kufikia hatua ya kuamua kugoma wote. Siku hizi za kazi hakuna, lakini hadi mtu akiamua kuacha kazi ujue kuna tatizo kubwa, alisema mwanadada huyo. Hayo yote tisa, lakini kumi, kilicho make headline ni pale ambapo Irene Uwoya alipoweza kujibu kitu ambacho kilichoandikwa na Udaku TZ. Irene Uwoya kama alikuwa hana maneno mengi sana, chini aliweza kuandika kwamba ndo maana yake karibu sana, ndo kitu ambacho alichoweza kukiandika. Lakini kwa mengi na mazuri zaidi ya haya hapa hivi, unaweza comment chochote katika Bonge Moja la Channel. Hapa namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ile ya Tanzania ambayo inaozidi kutrend. Unaweza uka comment, uka like, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe katika Bonge Moja la Channel. Chini ya TV ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Yaani unakuwa mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani.